Mbuya mono omorikeito Cornelius Nyancha Mogusu ase oroboti orwo. Omorai bw'ense ya Kenya Dr. William Samoei Ruto nigo agikeirie amang'ana y'obokurumi ase sekta y'obochenu ime ense ya Kenya. Gokwana ase omosangererekano bw'ogosasima ase ekanisa ya St Peters Cathedral ime y'ekaunti ya Siaya, Ruto nigo abamochia baria bakogenda mamincha n'omoroberio bw'obogwenia SHA na goteba buna tibagochia gwancha koirana magega ase aria abeire kagokorekana ase omoroberio o NHIF ekio kiabeire gekoirana magega obokoreri ase sekta y'obochenu. Nigo aigerere serikali ya Kenya Kwanza na goteba babegete emeroberio emekeranu y'ogokinia obokoreri anene ase sekta eria y'obochenu.
The reason why we are unearthing the theft and the corruption in hospitals is because our systems in the SHA, the digital system, is now able to detect the fraud that people have carried out for many years under NHIF. Why do we have 30 billion shillings deni ya NHIF leo? Na tukisema wacha tufanye verification ya hiyo debt ya 30 billion, mahospitali wanaenda kotini, wanasema they don't want verification kwa sababu wanajua ndani pale iko wizi. And we are not going to pay until we verify, because we are not going to spend public money to pay corrupt people. Ama namna gani jameni? So we are telling the people who think the theft they were carrying out in NHIF watalete kwa SHA, nyinyi mnaota ndoto ya mchana. Haiwezekani. Hospitali yeyote, hospitali ya serikali, hospitali ya kibinafsi, hospitali ya kanisa, kama wameiba pesa ya NHIF, watalipa hiyo pesa. Kama wamelete corruption kwa mambo ya SHA, watalipa hiyo pesa na tutawapeleka kotini, kwa sababu we must be accountable for all the resources that the public have put at our disposal as government. Maneno ya e-procurement, kuna watu wengi wamezoea kandarasi ya ukora. Kitu ya shilingi 2 tunanunua shilingi 10 kama serikali, kwa sababu ya procurement ya ukora hapo, ya quotation na nini na nini. Tumesema tunaweka e-procurement. Wacha ijulikane imenunuliwa pesa ngapi na imeuziwa serikali na nani.